Bwana, hapa na bonge moja la exclusive hapa sasa hivi right now naelekea nyumbani kwa My MC, kwa sababu kuna hapa kati kuna mafununu fununu fulani tofauti tofauti. Sasa hivyo vitu vyote tunaweza tuka skip. Oya, Director Mo Flavor, njoo sasa, wana Nia TV wapate exclusive. Hatutaki kuacha jambo jamani, kwema jamani. Fresh kama mamangu. Fresh sister Mai tumemkuta Mai. Fresh. Kuna ugeni wako bwana sister bwana.
Gani gani?
Kuna ugeni wako bwana. Fresh, najua tumekusurprise lakini fresh kwa madadako.
Baridi niambie.
Fresh kama kaa.
Kama karambwanda.
Fresh, tunaweza tukakaa. Njoo tukae hapa hapa, hapa hapa kuna vitu kidogo wana Nia TV wanahitaji kuelewa. Tuna bonge la exclusive leo kwenye Kibampani.
Okay.
Sister Mike, haraka haraka, wewe ulikuwa unasimamiwa na Ngwenje Entertainment. Hiyo tunajua, si ndio?
Ndio.
Fresh na Ngwenje inasimamiwa na Mzee Ngwenje ikiwa na director Mo, na Mo Flavor kama director. Lakini juzi kati tulienda kupiga exclusive na Kinanzi Baba. Alafu Kinanzi Baba unajua ameongelea sana kuhusu wewe na director Mo.
Kameramani wako naye alikuwa na msanii vile vile, Mikwapi msanii wake.
Kweli.
Nimemwambia
Director Mo, I got you bro.
wasanii kama hao inabidi wafanye hivi ili mradi asikukimbie yule pale, kabaki tu kama kamera wake na TV yake. Kwa nini siseme ni mshauri Mo Flavor amrudishe msanii wake ule wa kike?
Kinanzi.
Kwa nini utosi? Na mkipata wasanii msiwalembelembe. Kama msanii wa kike ukimpata, hebu jaribu kumtwini vizuri, mambo yaende.
Kwanza kunani kati yako wewe na Mzee Ngwenje? Kuna kitu gani labda? Tupe exclusive leo. Kunani kati yako wewe na Mzee Ngwenje? Bosi wako wewe tunajua.
Wewe nawe unataka kwa fukunywa mambo sasa.
Ndo iko ndo kitu kikubwa kwa sababu Kinanzi tulipiga interview na Kinanzi akagusia hilo jambo. Sasa kaona nikamshtua director wangu nikaona si mbaya tukakutimbia tupate exclusive. Kwani kuna kitu gani kati yako wewe na Mzee Ngwenje?
Kwanza nataka nikuulize, yeye Kinanzi kakwambia kagusia kuhusu nini? Kuhusu mimi na director wangu ama kuhusu mimi na yeye?
Alichogusia ni wewe na kaongelea tu ni wewe na director wako, sio wewe na yeye. Tutafikia huko pia kati yako wewe na yeye kuna kitu gani? Ila kwanza tunahitaji kwanza exclusive. Kunani kwanza kati yako wewe na bosi wako wa zamani Mzee Ngwenje, kuna kitu gani labda behind kati yenu?
Unatafuta, ngoja nikupe.
Ndio.
Mimi nilikuwa nipo kwenye lebo ya Ngwenje Entertainment.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Ndio ilinichukua nikawa nipo chini ya lebo ile kama msanii wao.
Ndio. Ndio.
Nikawa nafanya kazi pale.
Ndio.
Lakini kukatokea sintofahamu.
Ndio.
Mimi na ile kampuni tukazigawa miche.
Mka stop kazi. Ndio.
Kila mtu akaangalia ya kwake.
Ndio. Ndio.
Shemeji shemeji huku mazimata, shemeji shemeji huku mazimata. Mume wa mtu ni sumu washa utakuja teketea dada.
Sababu yanasemekana mengi sana, unajua chini chini kuna vitu vingi sana watu wanazungumzia mambo mengi. Wewe unahisi sababu kubwa ni nini hadi ikafikia hatua yani hamfanyi kazi?
Sababu ipo kubwa sana lakini
Ndio. Iweke wazi. Tunahitaji exclusive.
I say naweza nikaongea mpaka nikalia kwa sababu kiukweli sikutendewa kitu kizuri.
Ndio. Katika engo gani labda?
Katika swala la utendaji wa kazi, usimamiaji ulikuwa mbovu, utendaji mbovu, alafu maneno mengi, vitendo vichache, hakuna.
Ndio. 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 Tendo sasa.
Yaani tuseme tu pale Ngwenje Entertainment sijafanywa chochote cha maana, ila nimeambulia tu deni.
Ndio. Chamana. Ndio. Ndio.
Ni hivyo yani, kama umesikia ni kweli.
Na pia unajua tunajua kabisa yani kama wasanii wengi wanaondoka kwenye record label zao, ikiwa kuna wengine wana machangamoto tofauti tofauti. Sasa kwa nini Kinanzi yani issue wewe hadi kwa nini Kinanzi akuzungumzia wewe Kinanzi? Kwani kuna kitu gani pia kati yako wewe na Kinanzi baba?
Kinanzi yeye ni msanii wa singeli na mimi wa singeli, ila utofauti wetu yeye wa kiume, mimi wa kike.
Ndio. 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 Sasa.
Sasa sijajua yeye mtazamo wake kwangu, ila mimi mtazamo wangu kwake kama msanii mwenzangu, kama brother, pia ni mkubwa kwenye mziki kwa sababu kashanitangulia yeye, ni mkubwa kwangu.
Ndio.
Kimziki hata kiumri bado ni mkubwa.
Ndio. Na pia ulifanya kazi na Dogo Elisha. Tumeiona audio, tumeisikia audio. Pia ile kazi video ilikuwaje hadi video haijatoka? Mlishoot labda video au mkushoot? Pia audio ilikufikisha wapi? Yani audio ilikupigisha tu ile kazi uliyofanya na Dogo Elisha?
Ile ilinisupport.
Ilikusupport?
Ilinipeleka.
Mbona ikutoka video?
Swala la video kwa sababu nilivyoachia ile audio tuliofanya collab na Dogo Elisha, ndo Ngonje Entertainment ikaniona.
Ndio. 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 Ndio.
Niona ndo akanichukua.
Ndio. Ndio.
Kataka niwe chini ya lebo ya Ngonje Entertainment.
Ndio. Ndio.
Sasa sijajua alinichukua tu kwa tamaa zake au alinichukua alitaka kunipeleka mjini.
Ndio.
Mimi sijajua alinichukua kivipi, lakini sijajua sababu, ila kwa maneno yake yeye mwenyewe alisema anataka anisimamie ili nifike ninapotaka, ili nitimize malengo yangu na ndoto zangu.
Yaani kujua sababu kubwa. Ndio. Ndio. Malengo yako na
Lakini sivyo, kwa sababu alivyonichukua alinikuta mimi naachia ngoma zangu kistar.
ndio. Ndio.
Umenifahamu eh?
Ndio.
Naachia ngoma zangu kwenye blog kubwa, Mziki, DJ Kibinyo, unielewa eh?
Ndio. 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 Ndio.
Naenda kwenye vipindi naonekana. Nadhani sasa yeye akaona labda zile harakati zangu, aka nani kwa haraka haraka akajua akinichukua mimi ataenda mjini chapu na yeye atapata mtonyo kupitia mimi.
Ndio. Ndio.
Lakini kumbe sivyo, nitoa pesa upate pesa.
Ndio. Fresh. Na inavyosemekana, inavyosadikika, Dogo Niga ana matatizo ya akili. Alafu tunasikia My MC ameweza kufanya kazi na Dogo Niga. Unaweza ukashare experience na Nia right now, yani imewezekanaje hadi hiyo project ikakamilika? Labda yani ni kitu gani, technique gani wametumia hadi kukamilisha project na Dogo Niga?
Walete baba Beli mao Beli makoko, hasira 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 za nini? Tumshinde bilisi, nalilia mapenzi mazira yaishi, sogea nkuulize.
Kiukweli Dogo Niga kwanza kweli ana matatizo.
Ndio.
Mimi ni mwanamke pia ni mama.
Ni kweli.
Napata uchungu nikimwona Dogo Niga alivyokuwa kipindi cha nyuma, alafu ukimwona sasa hivi Dogo Niga sio yule ambaye alikuwa anakimbiza.
Ndio. Ndio. Kweli.
Kweli Dogo Niga ana miweseko sasa hivi.
Ndio.
Nilipata ugumu sana kufanya naye kazi.
Ndio. Ndio.
Ugumu sana, ila kwa kipindi kile ilikuwa kidogo afadhali yani.
Ndio.
Zaita za uya.
Ndio.
Yani zinaingia, kuna muda anaweseka, kuna muda anakaa kwenye mstari hivyo.
Ndio.
Kwanza alikuwa akitaka kurekodi, hataki mtu. Anataka abaki peke yake, yani anamwambia tu producer amwekee biti, yeye mwenyewe anaingiza vocal.
Najirekodi mwenyewe. Sawa.
Sababu si mzoefu.
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi, sasa hivi ndo changamoto.
Ndio. Changamoto
Yaani na mimi naweza nikasema mimi ndo nimepata bahati msanii wa mwisho kwa wakike kufanya naye kazi Dogo Niga.
kufanya naye kazi, yani
Yaani naamini hiyo ndo ilikuwa ngoma yake ya mwisho.
ngoma yake ya mwisho.
Hajafanya tena kazi.
Tangia mfanye project hiyo na muda gani? Hata kama huja release na muda gani, yani ni muda gani mpaka sasa hivi?
Tangia nimefanya naye Dogo Niga ilikuwa mwezi wa tatu.
Mwaka huu?
Mwaka huu ndo nimefanya naye kazi.
Ndio.
Nilikuwa nikifika pale na mbembeleza na mrai mwenyewe mpaka akataka mimi nataka nikuoe.
Ndio. Ndio.
Yaani hivyo sinajua mimi mai nakupenda nataka nikuoe unipeleke Tanga. Na mimi nikaa namkubalia sasa vile nikimkubalia vile kwa nikaa kama nafanya nini? Namshawishi.
Kabisa.
Naweza.
Utawaonyesha top 3 ya my MC, yani ma MC wakali kwenye engo yako ya Singeli, engo yenu nyinyi. Hebu nitajie ma MC wakali anaowakubali yani unahisi kabisa hawa wanaumiza sana kwenye Singeli. Watatu tunawataka.
Wa kike wa kiume.
Wa kike, ma MC wa kike watatu.
Wa kwanza My MC.
Yes.
Unamfahamu My MC?
Namjua.
Wa kwanza My MC, toto la Kitanga.
Ndio. Wa pili
Wa pili Snura.
Snura.
Wa tatu Mima.
Mima.
Ambao mimi ndo nawasikia, ambao ndo nawajua.
Najua.
Ambao tayari washatoka wana
Sawa. Kwa ma MC wa kiume unawakubali, ma MC wa kiume watatu pia unawakubali. Wa Singeli pia.
Wewe naye. Mimi nakubali wote bwana.
Wako wengi ndio watatu.
Msaga sumu.
Namba 1.
Dogo Elisha kapo yangu.
Namba 2.
Mwingine nichagulewe.
Watatu.
Bado kamilisha listi, itabidi ukamilishe listi.
Nichagulie basi.
Hiyo ni kazi yako.
Watatu wakali wote.
Haya, pia kwa haraka haraka imekuwa kasumba, yani hiyo ni kasumba kubwa sana katika kila sehemu. Kwa nini wanawake hampendi kupeana support? Achana na issue singe, yani tuseme hata katika kazi yako pia, kwa nini wanawake naona hata mkiangalia collab za singeli, yani wanawake kwa wanawake ni chache tofauti, labda wanaume kwa wanaume, msichana kwa mvulana. Yani kwa nini hiyo kitu ipo? Kwa nini hiyo kasumba ipo sana? Kwa nini hampendi kusapotiana sana wasanii wa kike, yani wasanii wa kike wa singeli pia? Kwa sababu itabidi nizungumzie engo yako pia, wasanii wa singeli, kwa nini hampendi kupeana support sana, hususan wasanii wa kike pia?
Mimi My MC siwezi kusema sijapewa support kwa sababu sijawahi kumfuata Snura dada yangu.
Ndio.
Nikamwambia labda naomba kufanya kazi na wewe.
Kwa nini Snura hata sione yani achana na MC, sione hata Mima, labda Snura na Mima anafanya kutu ni connect na Mima tufanye kitu.
Ndo yani
Yani ndio hiyo kitu, yani kama mnavimbiana fulani hivi, kwa nini inakuwa hivyo yani? Sababu kubwa ni nini? Yani inasababishwa na nini hiyo kitu binafsi?
Kwanza sisi wanawake tu tuna tabia kila mtu kujiona yani yeye ni zaidi ya mwenzie.
Ndio.
Sasa mtu akijiona yeye yuko hivyo, yani mimi mwenyewe ndo hivyo zaidi.
Baya baya.
Yani unyama unyama ni hakuna cha kusema mimi nina jina My MC amjui na nani anamjua.
Ndio.
Yani mimi mwenyewe najikubali. Ila kwa upande wa kazi mimi siwezi kumvimbia mtu. Sasa hivi hata baadaye nikija nikiwa na jina langu, wakinijua Mai ni nani, naye watanijua tu.
Ndio.
Siwezi kuja kumvimbia mtu, mtu anifuate Mai, nataka nifanye kazi na wewe, mimi nikamvimbia.
Ndio.
Kwa sababu hata hivyo ndo naanza kupiga hatua, lakini nashukuru wananielewa.
Ukamvimbia kweli.
Kuna wasanii wananielewa, wananifuata. Mai nataka kufanya kazi na wewe, wanatoka mpaka mikoani.
Kweli kabisa.
Kama kuna mshikaji katoka huko Mtwara kanifuata, ina maana kanielewa. Anataka
Kaelewa, ina maana kasikia kazi zako kaelewa.
tufanye project na mimi, hivyo nimemkubalia fresh, tumefanya jambo letu limeenda. Kwa hiyo hivyo, yani mimi mwanamke mwanaume, yani mimi sina hii sana.
Kizazi kabisa. Ndio, hauna kirasi.
Nipo siko hivyo.
Na pia My MC, yani una kipi cha kushare na fans wako, kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki wako right now wanaangalia Nia TV, wanahitaji kujua ni Mai yuko kimya kwa muda fulani hivi. Je, kuna project mpya inakuja, kuna EP, kuna album au kuna nini? Hebu wape exclusive fans wako wanaoangalia Nia TV right now.
Mimi ninachowaambia mashabiki zangu, wakubwa kwa wadogo, wazee kwa vijana, viongozi, nadhani wote wanaangalia Nia TV. Wanajua Nia TV ni kitu gani, habari ya mjini. Umenisoma eh? Ninachowaambia watarajie tu vitu vizuri, sipo kimya. Unajua kimya kingi.
Mshindo.
Umeelewa eh? Mimi sipo kimya, muda sijui nini au kitu gani, mimi najipanga. Wao wenyewe wanaonaga nikiachia chuma cha kwenda.
Aya, fresh. Na kwa haraka haraka umeachana, umesha break up kufanya kazi na management yako ya kwanza ile Ngwenje Entertainment. Kwa sasa hivi kwa My MC anafanya kazi zake mwenyewe au bado uko kwenye unaangalia watu wa kufanya nao kazi? Hujaanza rasmi kufanya project zako mwenyewe?
Mimi project zangu zinaendelea.
Mwenyewe.
Ehe, najisimamia japokuwa kiubishi sana kwa sababu kama nilivyokuambia mimi wa kike. Alafu wa kike unapitia changamoto, mtu anaweza kukupigia.
Changamoto ni nyingi.
Yaani napata simu nyingi sana za kutaka nikudhamini, sijui nikufanyie nini, lakini mwisho wa siku uongo mwingi, yani sio kweli, waongo.
Lakini zina sababu yani. Waongo janja janja.
Sasa mimi My MC najisimamia mwenyewe. Studio, video na director wangu Mo Flavor ndo ananisimamia, japokuwa tayari kuna watu washaanza kujaji vibaya mimi na Mo Flavor kuna nini kinaendelea.
Ndio.
Yule ni nani, ni director, mimi ni msanii wake.
Ndio. Ndio.
Mpaka nimekuwa Mai kwa sababu ya Mo Flavor.
Mo Flavor.
Ila nataka niwaambie mimi Mo Flavor sio mtu wangu, sio mpenzi wangu. Umenielewa? Muda ukifika kumtaja mpenzi wangu nitamtaja tu. Mimi Mo Flavor chama langu, mwanangu sana. Tunafanya kazi tu yani hivyo.
Sio.
Alafu nataka nimwambie huyo alomwambia nimeona kwenye mtandao, sitaki kumtaja ni msanii gani au ni nani, kaongea nini kuhusu mimi na Mo.
Ndio, usimtaje, weka kwenye mabano, usimtaje, usimtaje.
Mimi Mo Flavor mwanangu sana.
Ndio, kitambo kweli kweli.
Jambo. Kwa hiyo mimi najuaga, wajua watu wamesheka ile dhana ya kusema hakuna urafiki wa mwanamke na mwanaume.
Ndio, ipo hivi.
Yaani mimi Mo na miaka naye hiyo.
Tunafanya kazi. Hajawahi nitamkia hata siku hiyo. Kwa sababu yeye mwenyewe akigombana na mademu zake ananifuata mimi.
Ndio.
Mademu zake akizingua ananifuata mimi.
Ndio.
Nitakuwa na moyo gani?
Pia kwa haraka kama MC unapatikanaje kwenye social network zako? Yani labda Instagram, Facebook, ma TikTok huko, ma YouTube, wakitaka kuona kazi zako watu wanakupataje? Fans wako wanakupataje?
Ukitaka kuona kazi zangu unaingia YouTube, unaandika My MC, yep, utanikuta pale YouTube.
Ndio. My MC. Ndio. YouTube, eh? Facebook.
Facebook natumia jina la wazazi wangu.
Ndio. Jina lilopewa na wazazi kabisa.
Mama bangu.
Ndio. Ndio.
Nitaje?
Itaja tu. Itaja kwa sababu fans wako wanahitaji kukuona.
Aha.
Japo ni vizuri baadaye mambo yakiwa fresh unafungua hata fan page pia.
Alafu ukienda Instagram ni official my.
Huko kwa hiyo huko.
Facebook, hiyo ndio umeng'ang'ania.
Sio mbaya, sio mbaya pia, sio mbaya, sio mbaya. Ma TikTok uko upo wewe, kwa sababu kuna ma TikTok, kuna ma Snapchat, kuna manini haupo.
Bado taenda tu huko. Hiyo si ndio habari ya mjini.
Fresh, embu wape ladha kidogo fans wako, hata kidogo tu, yani wape kitu fulani short and sweet, yani kidogo tu wanahitaji kusikia, yani fans watu waamini zaidi kama kweli leo tuko na My MC. Embu wape kidogo. Kidogo.
Yap. Alichofanya Asha kwa Mwajuma sikutegemea. Kajichanganya shemeji kamchukua. Alichofanya Asha kwa Mwajuma sikutegemea. Kajichanganya shemeji kamchukua. Mwajuma sasa analia, ameshindwa vumilia. Amejiinamia, moyoni anaumia. Tulimkanya Asha sio shoga kwako. Akatuona wajinga, yeye ndo mshauri wake. Hivyo tu.
Inatosha. Fresh Nia TV, thanks for your time. Asante sana kwa kuangalia Kibampani. Leo nilikuwa na ki exclusive fulani, nimemsurprise dada yangu My MC kizazi sana.
Nyumbani nyumbani.
Fresh on MIC ni Dounce, behind the camera ni mwanangu Director Mo Flavor. Instagram unampata at Director Mo Flavor 255, mimi mwenyewe Instagram unanipata this is Dounce everywhere, this is Dounce. Hii ni Nia TV kila sehemu, wengi my YouTube huko Nia TV, TikTok Nia TV, Instagram Nia TV, kila sehemu kote ni Nia TV. Wanasema Nia TV bwana, imeitika, imeitika.
Habari ya mjini.